A 1.2-kilometer radius of an 11-story building with severe structural defects have been urged to vacate their homes by 6 a.m. tomorrow. The building, which has partially collapsed and is leaning dangerously, will be professionally demolished by the Kenya Defence Forces, that is the KDF. Speaking at the scene, Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir assured residents that the demolition will not affect surrounding buildings, but warned on potential harmful dust and noise. He emphasized the importance of compliance, that is with evacuation orders, to ensure safety, and the operation will also necessitate the closure of Nyali Bridge for 4 hours starting at around 7:30 a.m., with road users urged to avoid the area. The affected zone includes Marikiti Market, Jomo Kenyatta Avenue, Sabasaba and Ronald Ngala up to the bridge.
Picha mzuri utamuomba. Hata unagharamika tena gharama ya kuiangusha.
Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka. Pili, lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Tatu, kuna uwezekano, hii ni bomu, jumba hata likianguka, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe, kwa sababu ulikuwa pahali ambapo kwamba inafika. Hatutaki kupata athari zaidi. Tumefahamikiana, sio? So 1.2 kilometers, the chiefs, wazee wa mitaa, community health promoters wataanza kuzunguka door to door na kuambia watu wote ya kwa kuanzia saa 12 we want no one in the houses.